Nikwambie kuna viongozi wengine wanajua Uislamu ndio uko katika haki. Wengine wanajua kabisa kwamba Uislamu, mazishi ya Kiislamu ndio mazishi waliozikwa mitume. Kuzikwa na sanduku sio Ukristo, ni uzungu. Watu wasichanganye uzungu na imani. Uzungu ndio unatakiwa mtu azikwe kwenye sanduku na tai na suti, au ni wazungu. Sasa Wakristo kila analofanya mzungu wao wanabeba. Mchezo wa kwenda kuaga maiti, kuchungulia maiti ni uzungu. Hivi hata Yesu alivyokufa anavyosema alichunguliwa na nani? Ni ule mzungu brother. Kuvaa sare mtu akifa ni uzungu.
Kwenye msiba.
Unajua ni mambo ya ajabu sana. Yaani uzungu ndio unaletwa kwenye dini. Ule ni uzungu brother. Hakuna nabii aliyekufa watu wakavaa sare. Umeelewa? Kuweka maiti we, hayo ni mambo ya ajabu tu. Sasa mimi marehemu babangu alivyotaka kufa, alikataa kuwekwa kwenye sanduku, tumemzika chini. Yes. Sasa nataka nizikwe kama alivyozikwa Yesu.
Akasema mimi sizikwi kwenye sanduku.
Sitaki, nataka nizikwe kama alivyozikwa Yesu. So imani yao Yesu alikufa, sasa Yesu alikufa, nizikwe kama Yesu. Na tumemveka sanda kama Waislamu. Kwa hiyo Papa anajua, kwani ufahari katika mazishi ndio kwenda mbinguni. Unajua kuna mambo mengine ni ajabu mpaka unashangaa kwamba hawa watu ndio wasomi hawa. Wanapeleka mambo kwa akili zao. Eti mtu amekufa mnamveka viatu vya gharama, pete, cheni, simu, saa, sanduku la milioni kama 20 au la milioni 10, kaburi tiles chini na ukutani. Brother, kule Mungu anatuangalia ni ucha Mungu tu. Wewe ulikuwa mcha Mungu, ndiyo basi. Hata kaburi lile na tope na mchanga. Siku moja tumewahi kwenda kuzika huko nani? Iko hapa Dar es Salaam wallahi. Miaka ya nyuma huko Kisukuru kulikuwa hakuna watu kabisa, ni poli. Mwisho kwa Tabata tunaenda kuzika. Tumechimba kaburi, imechimba mwana ndani. Wallahi billahi, mvua inanyesha. Kaburi ni tope tupu. Tope tupu. Shebi mpaka machozi yalinitoka.
Na mtu akaweka
Sasa weka tu maiti bwana. Sio tuangalie maji. Mungu ndo anajua kaburi atalikausha hilo.
maji
Na maji yao nani, wallahi tukamlaza kwenye tope lake. Kondoka. Watu wakafukia kaburi, mvua inanyesha. Kondoka. Nini? Mungu angalia haya mnayoona kwa macho, kuna mema atampa pale au kuna mabaya na magumu atampa pale. Kwa hiyo kuna vitu ndugu zetu wa Kristo hata tukisema naona kama tunakashifu, hapana, hatukashifu. Kuna vitu wanavikosea. Papa ameona na ni msiba mkubwa, na wapa pole wa Kristo wa dhehebu Katoliki duniani kwa kuondoka na kiongozi mkuu Pope, ambao kwa imani yao ni Baba Mtakatifu. Amesema kweli, kwa nini muingie gharama? Mimi ndio mwisho wangu, ndio
katika mazishi yake yawe ya kawaida.
ya kawaida hiyo. Hata Pope John Paul alisema hivyo, sitaki gharama kwenye mazishi yangu. Kwa hiyo yuko sahihi Papa.
Kwa nini wapo utandawazi unaweza kuwa umeharibu baadhi ya mazishi ya Kikristo kwa utandawazi. Zamani walikuwa wanazikwa kawaida na sanda tu, lakini sasa hivi utandawazi, masanduku nini
Zamani walikuwa wanazikwa na sanda wa Kristo huko Afrika, walikuwa watu hatuna hela.
na kutengesha masanduku.
Fundi seremala walikuwa wachache, hela watu hawana. Nakumbuka miaka 30 iliyopita nyuma, Wakristo wote walikuwa wanazikwa kama Waislamu. Nafikiri kama unakumbuka, kama ulikuwepo. Wote walikuwa wanazikwa kama Waislamu. Walivyoona wazungu wanazikwa na masanduku na pesa watu wanazo sasa, mama mama. Kila mtu sanduku. Kila mtu sanduku. Mtu akifa, yani kwa kama sherehe vile sasa. Na kamati inaundwa ya kuprogram zile pesa, kuprogram na mazishi. Kamati ya nini? Mtu ameshakufa, hesabu 1 2 3 na 5. Wewe mtoto wa marehemu, wewe mjukuu, wewe kaka, wewe nani, ingia moshe maiti. Osheni maiti ya kaka yenu, ya baba yenu, ya mdogo wenu, ya mama yenu. Mmemaliza kuosha, sande wapo vikeni. Mmemaliza, toa weka hapo toto kazi. Basi sikisha kufa. Mnakaa mnajigeuza geuza nini? Yaani maiti ya mtu ije waache maskini nyumbani. Haiwezekani. Ya mtu anaona ufahari, ufahari. Tumechinja ng'ombe 20. Sasa nini sasa? Ng'ombe 20 hizo si mngemwachia mfiwa mjane, watoto wa marehemu. Kwa hiyo tatizo lipo ni kuiga uzungu. Ya.
Nadhani kutakuja kutokea papa Mwafrika kutoka Afrika.
Sobotu wapi wa hapa Mwafrika sobotu. Kwanza Mwafrika kwenye Ukristo anajipendekeza tu. Sasa wenyewe ndio wamekuletea Ukristo, utakuwa papa uongozi wao tena.
Huwezi kuletewa, huwezi kuwa papa Mwafrika.
Dini ya wote, dhehebu la wote Katoliki.
Watu wote kweli Wakatoliki dhehebu lao, lakini mzungu hawezi kukuacha ukawa papa. Ukasimama pale Vatican ukasema Bwana awe nanyi, subutu subutu, ngozi golo subutu. Na kwa ufupi, mtu mweusi hawezi kila kitu, hatuwezi.
Kwa nini hatuwezi?
Tuna ubinafsi, kuna mambo hayataki ubinafsi, tuna ubinafsi. Ukatoliki wote unaona duniani umesimama vizuri, waliprogramu wazungu, Mwafrika hawezi. Sasa wewe madhehebu tunaoanzisha, wanaoanzisha Waafrika wanajitajirisha wao, kina Mwamposa hao, samahani kutaja majina yao, nasema tu si viongozi wa dini, kina Kakobe hao, kina mzee wa upako hao, kina matajiri wao. Katoliki ilikataa, ikawa inajenga mashule, mahospitali ili watu wafaidike mle. Uliwe kuona kuna hospitali yote ya makanisa kina Gwajima hao. Ukienda Nigeria kulikuwa na TB Joshua, ni bilionea amekufa. Sasa utasema hiyo dini ya kutaka wewe peke yako uwe tajiri, wenzako kwa ni matatizo. Ukimwambia oh, Suleiman alikuwa tajiri, sisi hatufuati Suleiman, Wakristo mnamfuata Yesu, Waislamu Muhammad. Suleiman hatumfuati. Suleiman alioa wake zaidi ya 300, mbona nyinyi Wakristo hamuoi? Kuonekana nyinyi hamfuati Suleiman.
Wake zaidi ya 300 si shughuli hiyo shehe wangu.
Yule nabii ana nguvu za kushughulika na wote. Sasa hatuwezi kumfuata yule Suleiman, muda wake umekwisha. Sisi Waislamu wa sasa ni umati wa Mtume Muhammad. Wakristo mnasema Muhammad amemtaki, mnamfuata Yesu. Haya mambo ya utajiri mnapata wapi? Yesu alikuwa maskini, hata pa kuweka kichwa chake hana. Tena yeye anasema hata mbweha wana pango, mwana wa Adamu hana pa kuweka kichwa. Kwa ni sanaa tu za dini zinafanya.
Nadhani kuna siri yoyote kwenye Ukatoliki kuhusiana na haya mambo ya Papa?
Siri ya?
Kuna kitu chochote ambacho katika Ukatoliki ambacho unakiona hii ni siri ambayo ipo ndani ya huu Papa?
Wana siri yao.
Sababu tunaamini ya kwamba kiongozi, tunaamini kwamba Ukristo ni Yesu. Huu Papa kwa Ukatoliki amekuwaje kiongozi wa juu zaidi mwenye heshima kubwa duniani ambaye watu wanakuambia kuna wengine wanamsujudia
Kuna siri zao, wana siri zao ambazo ni vigumu kuzijua kwa nje. Katoliki ni dhehebu lenye siri kubwa sana, kubwa mno mno. Yeah. Na wana kila kitu, wana kila kitu, mpaka jela wanayo, serikali wanayo, dola wanayo, na papa analindwa na jeshi la Uswizi.
na tajiri. Wapinzani wanakuambia kwamba huu Papa unaomuona ana nguvu kubwa kuliko rais wa Marekani.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa anatoa amri zote.
Lakini sasa Marekani anaweza kuwa kiburi akamkaidi papa. Pope John Paul wakati Bush anataka kuipiga Iraq, alikataa, alimwambia usipige. Alikataa kabisa kabisa, kama mimi naondoka, sitaki hata kusikiliza, siwezi kupa kibali cha kwenda kuua watu. Kwa hiyo papa ana nguvu, lakini rais wa Marekani anaweza akakaidi amri ya papa, sababu Amerika na Ukatoliki mbali mbali wapo kweli, lakini mbali mbali. Amerika ndio imeleta madhehebu haya mengi ya. Ni kweli Katoliki ni dhehebu lenye nguvu sana, ina nguvu.
Bwana Hussein, neno lako moja la mwisho la kumalizia kwa stori zote ambazo tumezungumza.
Mimi naomba Watanzania wote tuache ubinafsi. Kabla hatujafanya tupime. Kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Viongozi kuweni watu wa mwisho kusema. Msipende sana kusema kuchochea watu. Semeni kwa kuongoa watu. Damu za Watanzania zitamwagika sana. Nimeona leo Chadema wanasema damu hii Mama Samia itakuwa juu yako na kizazi chako kijacho. Kwani Samia ndio kawapiga yale marungu? Sasa kwa nini damu juu ya Samia? Haiwezi kuwa juu ya Samia. Hajui chochote Samia, yuko Ikulu tu. Na kwa nini mpigwe? Na kwa nini iwe nyinyi tu? Mlitaka mwachie mfanye nini? Niliwaambia siku ile dola si kitu cha debate. Iogope dola duniani kaka, katika maisha yako nataka kuachia usio mdogo wangu. Ogopa vitu vifuatavyo duniani. Kwanza, muogope sana Mwenyezi Mungu. Muogope sana Mwenyezi Mungu. Pili, muogope na kumheshimu sana mzazi wako, baba yako na mama yako. Maisha yako yako kwenye dhamana yao. Tatu, iogope serikali na vyombo vyake vya dola. Ulipo wapo, aliyekunyima wewe ndio kawapa wao. Mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapasa kuheshimiwa. Biblia inasema. Kwa nini Chadema wanaipinga mamlaka?
Qur'ani inasema Mungu mpa mtakaye, mnyima mtakaye. Mungu bado anataka kuwapa CCM. Kwani Mungu anashindwa kunyang'anya ufalme kwa CCM kuwapa Chadema? Kwa nini mpaka wanataka kupigania utawala? Mungu anataka CCM iwe mtihani kwetu. Tunaweza tukawapenda Chadema ikawa kumbe ni shari, tunawachukia CCM ikawa ni heri kwetu CCM kwetu. Hilo ni jambo la tatu katika maisha yako, angalia sana. Jambo lingine la nne, simamia ukweli. Usikubali kuwa muongo. Ukweli kwako, yes, ukweli kwako, hata kama utakuwa na madhara kwako, lakini baadaye utaona faida yake. La tano, kuwa na huruma sana kwa watu. Wahurumie sana watu, waheshimu sana watu. Ukiishi ndani ya maisha ya vipengele vitano, utakwama maisha yako, utafanikiwa.
Ukiishi katika hayo mambo matano hutakwama katika maisha yako. Bwana, nimeona mafuta haya. Hii inaonekana ndugu yangu mtu fafanua mafuta hii bidhaa
Haya ni mafuta ya zeituni. Unajua hapa Tanzania kuna olive oil, watu wanasema zeituni. Hii ni zeituni inatoka Spain. Hii inatoka Palestine,
kwa Palestina.
ambayo ni Israeli ipo. Hii inatoka Palestine. Haya mafuta unaona yako hapa, wanasema zeituni, hiyo inaitwa olive oil, inapatikana Tanzania yote na Afrika na duniani. Hii ndio zeituni original. Kaja hapa mtu umemtoa jini sasa hivi, ukitaka tukipata tutakuonyesha.
Na kupitia mafuta.
Sasa kaja dada kutoka Mombasa. Haya haya tu. Nikikushika tu nikifanya hivi lazima uanguke kama una jini. Watu ni wachawi sana sasa hivi. Wachawi sana. Na mafuta haya kazi yake kubwa kubwa kabisa ni kuondoa maradhi ya kishirikina. Kuna watu wana mikosi na manuksi, kuna watu hawaoi, kuna watu hawapati pesa, akipata pesa ikai, analala usiku anaota ndoto za kutisha, anasikia vitu vinatembea mwilini, kichwa kinakuwa kinauma, anaitwa fulani, anaangalia haoni mtu. Hayo yote ni masuala ya kishetani na majini na uchawi. Na wallahi wachawi wapo wanaumiza watu. Sasa usiende kuvaa hirizi, tumia mafuta haya. Wewe paka tu mwilini.
Yanaitwaje?
Inaitwa mafuta ya nuru.
Mafuta ya nuru.
Ni nuru juu ya nuru. Mungu amesema katika Qur'ani. Wengine miguu inakwenda kufa ganzi inauma sana, ni haya mafuta. Na hii hapa ni haya hapa.
Na hii
Hii Sheikh wangu, sisi tuna taaluma kubwa sana. Watu wenye visukari. Mimi natibu sukari unapona kabisa.
sukari.
Hii hapa. Watu wanatibiwa wanapona kabisa, yani kabisa anapona. Hii tunashare sisi, wenzetu wa Uturuki, wenzetu wa China, wako vijana wenzetu wa Kiislamu. Tunatengeneza product hii, ni dawa ya hatari. Hii inakwenda kurekebisha korosho. Ili korosho ile inatema insulin kwa wingi, inakwenda kuyeyusha sukari inaingia mwilini. Ukitumia hizi box 4 mpaka 5, sukari yote inakuisha na unabaki nono, unabaki vizuri na hutokula dawa yote ya sukari mpaka kufa. Tatizo watu wengi wenye ugonjwa wa sukari ni wabishi. Waswahili wanasema miluzi mingi humpoteza mbwa. Sasa ugonjwa wa sukari anaambiwa huko, anaambiwa anachanganyikiwa. Achana na mambo yote, ni tafute, nitakupatia hii dawa. Tunazituma jana, tumetuma leo, tumetuma, tunatuma Uingereza, tunatuma Omani. Hizi hapa namba za Uingereza. Kila siku tunaongea nao watu, mtu asifikiri tunazungumza kwa kutisha watu, hapana. Hizi hapa ndugu wangu namba za nje.
Watu wanataka dawa.
Ewa huyu hapa tumemtumia leo, huyu hapa. Unaona kaka, hawa wote tunatumia dawa zetu hawa nje ya nchi. Umeona? Kwa hiyo hatuna wasiwasi.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji tiba kisukari na magonjwa mengine ya mengine, basi kimbilio ni kwa Sheikh Mwaipopo.
Na magonjwa mengine, mtu tezi dume usikubali kwenda kufanyia operation. Njoo tu hapa. Mtume anasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti.
Kabisa.
Utapona tu.
Na inabidi mimi pia nifanye namna hapa nipate dawa.
Naam. Wewe nakupa chupa moja hii hapa. Hii hapa shehe. Chukua chupa moja kapake.
Hii inaenda mimi naenda kuwa shuhuda wa kukuletea mrejesho, lakini pia mpaka nimekuuliza hivyo, kuna sifa nzuri kupitia hizi, na ndio maana nimekuuliza bwana, hii bidhaa vipi hapa?
Watu. Ndio. Kwa hiyo unaweza ukatumia, hakuna shida.
Bwana, shukrani.
Nakushukuru, asante sana. Shukrani.